Katika harakati za kupambana na mabepari wanaojenga magorofa kwenye viwanja vya mpira, kutokomeza uasherati, uhalifu na ulanguzi wa madawa ya kulevya.
Nafikiri kulikuwa na challenges nyingi sana kama mambo ya insecurity, kulikuwa na illegal dumping, kulikuwa na child abuse na mambo ya prostitution. Lakini alhamdulillah toka hii kamati ilipoungwa na juhudi zetu kuungana pamoja kuja na mikakati, tumejaribu sana, at least ile ratio na ile rate imepungua sana.
Shirika la Makadara linaomba wahisani wajitokezee kwa wingi ili kufanikisha mradi wa ujenzi wa ukuta katika uwanja huo utakaogharimu takriban shilingi milioni 3.
Bado tuko chini sana kimaterial na kipesa pia. Pesa tulizopata hazifiki hata tusema ni one tenth ya ile target yetu ya 3 million. Kwa hivyo tuomba sana bado michango yenu na tuweze kuendelea. Tumesimamisha kwa muda kwa sababu ya kupata hii michango.
Vile vile, mweka hazina wa uwanja huo Khamis Salim ameweka wazi kwamba wapo sawa na shirika la Mombasa Cement, ila walihtilafiana kwenye mipango ya ujenzi wa ukuta.
Yeye ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu, tukatai, na zile conditions zake kidogo zilikuwa tumefanya turudi nyuma kwa sababu we malengo yake ni kujenga kuta ambayo itakuwa ni 8 feet 10 feet high, na sisi tutaka see through wall kwa sababu ya usalama na kwa sababu ya watu wakipita kwa upande barabarani waone ndani.
Aidha, mwanachama wa uwanja huo Shimai Fuad amedokeza kwamba michuano ya Makadara Super Cup itaanza wiki hii, huku lengo kuu ni kuwatoa vijana maskani na kuwaleta viwanjani.
Mtu akija kucheza hapa ni yani yeye mwenyewe ataonekana na yeye mwenyewe atajiproud anatoka hapa Makadara Ground, ambayo ina fursa adhima, yani fursa kubwa ya mchezaji mwenyewe kujipa kipaji kama hichi.
Nikiripotia Al Shifaa viwanjani kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.